Tunashughulika na mafundisho makuu. Nimejaribu kuyasema kwa haraka, lakini ndani yake kuna imani za msingi, na kwa makambi haya tunashughulika na miongoni mwa imani za msingi ambazo ziko 28. Lakini kwa makambi ya mwaka huu tunashughulika na imani ya msingi inayosema maandiko matakatifu, ambayo imani hii ya msingi inapatikana ndani ya fundisho linalozungumza habari ya Mungu. Na fundisho hili kuhusu Mungu lina imani za msingi tano. Imani ya msingi ya kwanza ni maandiko matakatifu, ambayo kimsingi ndiyo tunayojifunza katika makambi. Lakini imani ya msingi namba 2 katika fundisho hili ni imani kuhusu Utatu Mtakatifu. Lakini imani namba 3 ni imani kuhusu Mungu Baba, imani ya msingi kuhusu Mungu Mwana, na imani ya msingi kuhusu Roho Mtakatifu. Hizi imani za msingi zote zinapatikana ndani ya fundisho linalomuhusu Mungu. Na kwa kuwa ajenda yetu ni maandiko matakatifu, siku ya leo natamani niwapitishe kwa haraka, kwa sababu muda wetu pia si rafiki sana. Natamani niwapitishe kwa haraka, na nitaomba mtu fulani atachukua mic ili atusaidie kusoma mafungu, na itatufanya twende kwa haraka. Nimewaambia mamlaka ya kanisa hili na makuzi ya kanisa hili ya kiroho ya mshiriki mmoja mmoja, lakini ya kanisa kwa ujumla, yanategemea sana kanisa linalojengwa katika mafundisho, kanisa linalojengwa katika neno la Mungu. Na hivyo ninatamani kwamba tushughulike pamoja kuona ni namna gani tunaweza kufikia mahitaji kamili ya kulisoma neno la Mungu na kulielewa. Na ikiwa kuna mahali kunaweza kuwa na changamoto, changamoto ni nini? Je, kwa nini tuna Biblia moja lakini tuna changamoto ya imani tofauti tofauti? Je, kwa nini tuna Biblia moja lakini tuwaweza kuwa na madhehebu tofauti tofauti? Kwa nini tuna Biblia moja lakini twaweza kuwa na misimamo tofauti tofauti? Na siku ya leo nitashughulika tu na ajenda ya namna ambavyo unaweza kufikia Biblia na kuisoma na kufikia hitimisho sahihi la uelewa wa imani na kusimama ukiwa na matumaini ya kumuona Mwokozi. Tusome kitabu cha Petro wa pili. Tunajibu swali gani hapa? Tunajibu swali, je, wote wanaosoma Biblia wamefaulu kumjua Mungu halisi? Je, ni wote wanaosoma Biblia? Maana tumesema tunashughulika na maandiko matakatifu. Je, ni kweli wote wanaosoma Biblia wanafikia ujuzi wa kweli wa kumjua Mungu halisi? Petro wa pili. Petro wa pili 3 fungu la 16.
Inasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia,
Naam. Vile vile anasema kama katika nyaraka zake zote pia.
akatoa humo habari za mambo hayo.
Anasema akatoa humo habari za mambo hayo.
Katika nyaraka hizo
Katika nyaraka hizo
yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
anasema yako mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa. Kwa hiyo katika usomaji wa Biblia ni lazima uelewe kwamba, Mzee Baraka, yako mambo wakati mwingine ni magumu kuyaelewa. Na kwa sababu wakati mwingine kuna mambo magumu kuyaelewa, lazima utafute hekima za kimbingu ili mbingu zikusaidie kupata ufafanuzi halisi ambao utakupeleka katika ukweli halisi ambao utakufanya uhitimishe katika hitimisho la kweli. Na hivyo ikiwa utakutana na mambo magumu, na Biblia imetuambia yako magumu ambayo wakati mwingine si rahisi kuyaelewa, Ni lazima unapofikia katika namna ya usomaji wa Biblia utakaokupatia hitimisho sahihi, lazima uwe na hekima za kimbingu zitakazokuongoza kufikia uhalisia huo.
Na mambo hayo watu wasio na elimu,
Na mambo hayo anasema watu wasio na elimu,
wasio imara,
wasio imara,
huyapotoa kama vile wayapotoavyo maandiko mengine.
anasema huyapotoa kama wayapotoavyo maandishi mengine, wapotoavyo maandiko mengine. Yaani anasema ni lazima watu wanaohitaji kufikia malengo kamili ya maandiko matakatifu lazima waelewe ya kwamba moja, kuna maandiko ambayo si rahisi kuyaelewa, lakini jambo la pili, wako watu wanaoyapotosha.
Namalizia kwa kusema kwa uvunjifu wao wenyewe.
Anasema na wengine wanatafuta tu namna ya kuyavunja, namna ya kuto kuyaelewa. Yaani mtu anaweza akaenda kwenye Biblia kutafuta kuridhisha, kutafuta kusahihisha ama msimamo wake ukubaliane na kile Biblia inachosema. Na ukishaenda kwenye Biblia ukitafuta msimamo wako ukubaliwe na Biblia, itakukubalia. Yaani kuna mtu anaenda kwenye Biblia anaiuliza Biblia kwamba hivi ni kila chochote si niko sawa? Na Biblia itamwambia vyote alivyoumba Mungu viko nini? Viko sawa. Si ni Biblia. Ukienda ukiuliza hivi Biblia kuna shida gani mimi nikiwa na mke wangu na bado nikawa na vimada? Itakuambia wala msinyimane. Sitakwambia hivi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho utakitafuta ukihitaji msimamo wako ukubaliwe na Biblia na kisikubali. Lakini anasema wengine wamekubali kusimama kwa uvunjifu. Yaani ana shida tayari moyoni, lakini anaenda kwenye Biblia kuiambia Biblia, hebu nisaidie kwenye hili, kwani kuna shida gani? Kwani kwenye hili kuna shida gani? Si Biblia imesema unywe mvinyo kidogo. Kwani kuna shida gani nikinywa mvinyo kidogo? Kwani Biblia kuna shida gani yaani anaenda kutafuta kwamba kuna shida gani? Yaani tayari ana tatizo na anatafuta lile tatizo lake lipate support ya kimaandiko, na akisha ipata anaanza kwani kuna shida gani? Na hivyo tunaposhughulika na maandiko matakatifu, nimesema namba moja, lazima uelewe ya kwamba kuna watu wakishughulika na Biblia wanashughulika pasipo kujua kwamba yako mambo yanayohitaji mbingu kukuongoza ili kufikia hitimisho sahihi. Lakini namba mbili, wako watu wanaokwenda kwenye Biblia wakiwa na mitizamo yao tayari, wakiwa na mawazo yao tayari, wakiwa na matakwa yao tayari. Wanaisoma Biblia wakitamani Biblia isapoti yale matakwa yao, isapoti yale mawazo yao, isapoti yale mapenzi yao. Na ndiyo maana leo tunaweza kuwa na imani tofauti tofauti, tunaweza kuwa na madhehebu tofauti tofauti, maana kila mmoja alipokwenda kwenye Biblia na mitazamo yake aliondoka akiamini yuko sahihi. Na hivyo niwatie moyo asubuhi ya leo ya kwamba tuyasome maandiko matakatifu tukiwa na akili timamu. Wako watu wengi mno dunia ya leo, kwa kutumia Biblia maisha yameharibika milele. Biblia hii hii. Na Petro anasema kuna mambo ni vigumu kuyaelewa. Kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu la 7. Fungu la kwanza hadi la 7. Timotheo wa pili 3 fungu la kwanza hadi la 7. Tunaweza tusiyasome mafungu yote, lakini basi tutasoma maeneo machache. Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la kwanza hadi la 7.
Inasema, lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Naam. Anasema siku za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji,
wasiojizuia,
wasiojizuia, wakali,
wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna. Anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
wenye mfano wa utauwa,
Anasema hawa watu wana mfano wa utauwa. Yaani ukiwaangalia wakitembea, ukiwaangalia wakizungumza, wana mfano wa utauwa. Ni kama watu waliopiga hatua za kiroho. Yaani ukiwaangalia ni watawa, hawana dosari.
lakini wakikana nguvu zake.
Anasema lakini wakikana nguvu zake.
Anasema hao nao ujiepushe nao,
Hao nao ujiepushe nao.
kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
Kwa maana anasema katika hao wako wanaojiingiza katika nyumba za watu
na kuchukua mateka wanawake wajinga
na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi
wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa na namna nyingi, wakijifunza.
na namna nyingi. Anasema hapo ndipo ninapotaka nipakazie. Hapo ametangulia kutaja listi ya matendo ya siku za mwisho. Ila hapa anasema hawa watu hawa, yani hilo kundi lilotajwa, wadhulumaji, watu wanaojiona, watu wasiopenda, watu walio wanafiki na kadhalika na kadhalika. Anasema lakini hawa watu wana sifa ya kujifunza.
Anasema wakijifunza siku zote,
Anasema hawajawahi kuacha. Yani ajenda ya kujifunza ni ajenda yao. Siku zote wamekuwa wakijifunza. Yani ukiwakuta wana lesoni, ukiwakuta wana Biblia, ukiwakuta wana roho ya unabii, ukiwakuta wana vitabu vya nyimbo, hawajaacha, hawajatelekeza kujifunza, wanajifunza.
ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli.
Ila anasema pamoja na kujifunza, pamoja na kusoma, hawa watu walio na tabia za aina hii, pamoja na kujifunza, hawajafaulu kufikia ujuzi wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo unaweza ukawa na watu, mzee wa kanisa, ambao hawajaacha kujifunza. Yaani ukiwauliza siku ya Sabato, wangapi wamesoma lesoni? Watanyoosha mikono, sisi hapa tumesoma. Wangapi wamesoma Biblia kwa mpango? Utawapata wananyoosha. Wengine watakuambia wangapi wamesoma na kadhalika na kadhalika. Lakini anasema pamoja na kujitahidi kiasi hiki, wameshindwa kufikia ujuzi wa kweli. Ajenda yangu asubuhi ya leo ni namna gani tunaweza kusoma na kujifunza maandiko matakatifu na kufikia viwango vya kweli inayohitajika. Sasa huko ukweli wa wazi juu ya usomaji wa maandiko matakatifu. Namba moja, ukihitaji kuielewa Biblia, namba moja, lazima uwe mtu wa maombi. Nimesemaje kanisa? Tumeshaambiwa na Petro kwamba yako maandiko ni magumu kuyaelewa, lakini wako watu pia wana ajenda ya kukosesha watu. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukaenda kusoma usielewe, lakini pia kuna ambao ajenda yao ni kuwafanya watu wasifikie ujuzi wa kweli wa neno. Lakini namba mbili, kuna watu ambao wanajitahidi, ni watu wa kujifunza. Yani kwenye kujifunza wanajifunza, hawajaacha. Utawaona siku ya Jumatano, utawaona kufungua Sabato, utawaona Sabato, utawaona na mchana, utawaona na jioni, lakini maisha yao hayabadiliki. Yani yako vile vile, hawasogei, hawabadiliki. Maisha ni yale yale, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo. Dhambi zimeendelea kuwa sehemu ya maisha yake. Dhambi zimeendelea kutajwa kwenye maisha yake. Ni kweli anajifunza, ni kweli anahubiriwa, ni kweli anasikia neno, ni kweli analisoma, lakini imeshindikana kabisa kufikia ule ujuzi wa kweli. Sasa ninakwambia, Ili ufikie ujuzi wa kweli wa uelewa wa maandiko matakatifu, namba moja, uwe mtu wa maombi. Kabla haujasoma maandiko matakatifu, jiweke wakfu kwa Bwana kwa njia ya maombi. Hakuna mtu aliyeielewa Biblia pasipo kufanya maunganiko na Mungu kwa njia ya maombi. Kila unapohitaji kugusa kurasa za Biblia, tamani kwanza kumuomba Mungu wa mbinguni ili akuongoze kuelewa kile ambacho amekusudia ukielewe katika maandiko matakatifu. Wako watu ambao kwa kuto kuitii kanuni hii, mara nyingi adui amepandikiza uzito wa kuelewa. Anasoma anakuambia, yani nimeanza sura ya kwanza, nimeenda ya pili, nimeenda ya tatu, nikijiuliza nilisoma kitu gani sura ya kwanza sikumbuki. Sasa sikumbuki. Mwingine anasema yani mimi pastor sielewi Biblia. Yani ninajitahidi mno kwamba nielewe, yani nikishaingia kuisoma sielewi. Ila akienda kusoma magazeti, akienda kusoma vitabu vingine vinamuelea. Ila anapofika kwenye Biblia haelewi. Mwingine anasema yani nikishika tu Biblia nalala. Utaachaje kulala na huna maombi? Unaona mtu ameshika Biblia anakoroma, unasema anakoroma nini? Kumbe alishaishia usingizini. Si hata huko kwenye lesoni nyumbani unajadili na mtu mnafikiri mko pamoja. Anakuambia endelea tu mtu wa Mungu, tuko pamoja. Kumbe alishalala muda mrefu. Sasa kanuni ya kuielewa Biblia ni kujinyenyekeza mbele za Bwana kwa njia ya maombi, na yeye atakufunulia kwa usahihi hatua kwa hatua namna gani uchukue jumbe za kukufaa katika maisha yako ya sasa, lakini na yale ya umilele. Namba mbili, unawezaje kufikia usahihi wa kuielewa Biblia? Ni kufuata kanuni sahihi za usomaji. Haleluya. Kwa namba moja nimesema maombi. Namba mbili, Biblia ina kanuni za usomaji. Isaya anasema hivi, kitabu cha Isaya sura ya 28 fungu la kwanza, amini fungu la 13. Ngoja tuache mengine. Isaya sura ya 28 fungu la 13.
Inasema kwa sababu hiyo, neno la Bwana
Inasema, kwa sababu hiyo neno la Bwana
kwao litakuwa hivi,
kwao litakuwa hivi.
Amri juu ya amri,
Anasema ni amri juu ya amri,
amri juu ya amri,
amri juu ya amri,
kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni.
Huku kidogo na huku kidogo.
Anasema huku kidogo na huku kidogo,
ili waende
ili waende
na kuanguka nyuma na kuvunjwa
na kuvunjwa
na kuwanasa na kuchukuliwa.
Anasema katika neno la Mungu kanuni ni hii. Namba moja, amri juu ya amri. Lakini namba mbili, kanuni juu ya kanuni. Lakini namba tatu, huku kidogo na huku kidogo. Anasema ni katika kanuni hizi mtu anaweza kuanguka katika maandiko na kutengenezwa. Kwa hiyo usije ukachukua kakifungu kamoja ukaanza kukimbia nako. Ni bahati mbaya Pastor Alei, ni kengele imelia. Ni bahati mbaya sana Pastor Alei kwamba watu wengi wanaanzisha makanisa leo kwa kakifungu. Mtu anakuambia kisha nikaona, tayari hako tu hako kaneno kanaanzisha kanisa. Anasema kisha nikaona, weka Biblia mapema. Wekeni Biblia. Unajua nikaona. Sasa ajenda sio nikaona. Mwingine akachukua kakifungu, mafuta yakatolewa katika hekalu. Anasema jamani kuna mafuta ya upako.
Kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri, huku kidogo na huku kidogo. Usije ukatoka na kakifungu ukadhani kwamba ndio hasa ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Soma hapa, uliza Biblia, hivi uliposema habari hii uliisema kwa ajili gani na kwa namna gani na kwa nini, na kwa nini sioni na hapa na hapa na hapa? Je, pengine imetajwaje, imezungumzwaje? Hapo ndipo unatafuta ukweli wa kile unachotamani ukiamini katika maandiko matakatifu. Usije ukakiona katika Mwanzo ukasema nimetosheka. Nenda kaulize na Ufunuo anasemaje juu ya jambo hili, lakini Mathayo anasemaje juu ya jambo hili, lakini Malaki anasemaje juu ya jambo hili, lakini Zakaria anasemaje juu ya jambo hili. Hebu pitia uangalie. Je, wengine baada ya mwandishi huyu kusema kunywa mvinyo kidogo, je, anapozungumza hivi wengine wanazungumzaje kwenye Biblia? Je, anaposema vyote vilivyoumbwa vimetakaswa, upande mwingine wa Biblia unasemaje? Ni katika kutafuta namna hii umekidhi kanuni ya msingi ya Biblia ya huku kidogo na huku kidogo. Usije ukaishia tu kubebana na kakifungu kakakumaliza. Nikawaambia hapa, mwingine akamfuata binti, fungu limeendelea, linaendelea kusema, ila ameziba mahali, anasema Biblia inasema tusinyimane, tusinyimane. Ameziba kakifungu kengine. Ukiishia katika mtazamo wa namna hii, utakuwa umekosa kabisa uwezo wa kufikia ule ujuzi wa kweli wa neno la Bwana. Tumejifunza kanuni mbili. Ya kwanza ni maombi, lakini namba mbili ni kanuni sahihi ya usomaji wa Biblia. Na hapo tumeambiwa kuna amri juu ya amri, kuna kanuni juu ya kanuni, kuna huku kidogo na huku kidogo. Ni katika kanuni hizi tatu za muhimu tunaweza kufikia ukweli wa uelewa wa neno la Mungu. Je, kuna mtu ana swali au nyongeza katika haya ambayo tumejifunza? Tutaanzia hapo kesho na kuendelea. Lengo letu katika juma hili tutoke tukiwa na kanuni sahihi zitakazotuongoza kufikia ukweli sahihi. Ikiwa hakuna swali, basi niwaalike tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante mno kwa ajili ya asubuhi ya leo. Lakini asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliweka mbele yetu. Ni kweli kwamba katika safari yetu ya maisha ya kiroho kuna nyakati tumejifunza hatukuelewa, lakini kuna nyakati tulijifunza tukaelewa, lakini ilivyotupasa kuishi kile tunachokielewa hatukufanya hivyo. Sasa tusaidie wale ambao mahali fulani hatukuwa tunaelewa, mahali fulani tumekuwa na uzito wa kuielewa Biblia, mahali fulani tumekuwa na uzito wa kupenda kujifunza. Tunaomba utusamehe. Tupatie uwezo tangu sasa wa kuishi kulingana na neno lako, lakini hamu ya kulisoma na kulitafakari kwa kina ili lilete badiliko la kweli katika maisha yetu. Tunaamini utakuwa pamoja nasi, utatulinda, utatuongoza, na kesho tena utatupatia nafasi nyingine ya kujifunza jambo hili kubwa ambalo litayafanya maisha yetu ya kiroho yabadilike milele. Asante kwamba umetusikia na utatujibu kwa kuwa tumeomba kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.